Breaking news guys, hii ni habari imetufikia mpya.
Was not biologically his. He had taken in a girl with a child. Hawa wenye wanasema walikuwa na watoto wa Shalkido, hao ndo wanataka wajitokeze tufanye DNA. Kama mtoto alikuwa wa Shalkido ni sawa, tutasupport. Lakini kama ni porojo na kujaribu kukulia jina ya Shalkido when he's not here. Also to clarify, Shalkido Gashosho hana mtoto na hana baby mama. So the things going round on social media, I've seen a post of a girl crying her heart out saying, oh, sijui Shalkido wangu, oh. Shalkido did not have a wife. Shalkido did not have a baby mama. Shalkido did not have a baby. I am as shocked as you are.
Yaani ole wako kama umekuja kwa media ukasema kwamba ulikuwa na mtoto na Shalkido. Riswe. Guys, imejulikana saizi nobody alikuwa amewahi zaa na Shalkido. Guys, mambo imeanza kutokea. Na ndo watu wanashindwa, kwani Wakenya siku hizi tumekuwa aje? How comes mtu akufe uanze kuclaim tulikuwa na mtoto wake ili tu watu wakuja tuwachangie waanze kusupport mtoto, na ili hali unajua kabisa wewe hujawahi zaa na Shalkido. Kwani wewe ni wazimu kiasi gani? Guys, so welcome guys. Mimi hata nimeshikwa na ghafla na tuseme nini na shock. Nikasema hii lazima niongelee. Mimi hakuna kitu itafanyika nikose kuongelea. Mimi kuongea lazima niongee tu guys. Na hiyo si kwa ubaya, kwa sababu saizi watu wanaomboleza, familia ya Shalkido inaomboleza, lakini kuna huyu msichana. Kuna huyu msichana amejitokeza kwa one of an interview enye channel yenyewe saizi imepewa masaa 12 ikuwa imevutwa, ikuwa imedeletiwa, kwa sababu huyu msichana amekuja na kusema ati yeye alizaa na Shalkido watoto wawili. Huyu hata ni kando kabisa na ule msichana mwenye Shalkido alikuwa amesema ati ako na mtoto na yeye. Hadi Silas mwenyewe, Silas, ule Silas wa Genge, Silas Miracle Baby amekuja pia akaverify akasema Shalkido is my friend, Shalkido tumekuwa na yeye na Shalkido hajawahi zalisha msichana yoyote.
Ni ajeni wase, hope mko fiti. Manze nimekama hapa kukataza wale wase. Nimeona wakifanya video wakisema sijui uko na mtoi wa Shalki. Please naweza kuomba uache cause hii kitu manze inapatia shosh stress mingi sana. Na hopes zenye haziko, unajua ni uongo, uko hapo juu unatafuta views na si picha poa. Na please kama unajua umefanya hiyo kitu manze, enda utoe na uapologize, useme ni uongo cause Shalki hakuwa na mtoi hata mmoja. Na shosh mnampatia ile hope ya maybe akona katoi na unajua ni uongo. Tumetoka kuongea na yeye na hiyo kitu inampatia stress sana. Please kama unajua.
So this hope yenye mnapea familia ninyi, mimi si ya mwache kuipatia, kwa sababu Shalkido hana mtoto. Kwa sababu huyo msichana mwenye alisema mara ya kwanza ati walikuwa na Shalkido hata wakapanga, sijui walikuwa wamepanga nini, walikutana naye mara ya mwisho nini nini. Yes, kumebainika kwamba even kuna one of my fans hapa hivi alinitumia message na alinitumia chat, alicomment pale kwa comment section, na huwa nawashukuru kwa comment section. Alicomment kwa comment section pale hivyo, na nakushukuru sana though nilikuwa pole sana. Alicomment akasema yeye na huyo msichana ni maneiba. Ule msichana alikuja akasema kwamba kuna mtoto wa Shalkido. Alikuja akacomment pale, na kama utasikiza hii video tena comment pale hivyo manze, pole sana kwa kukuashumu. Alikuja akaniambia yenyewe, Biggie, mimi naishi na huyu msichana ambaye ni nini? Ambaye ni anasema kuna mtoto wa Shalkido, lakini for reality huyu msichana, huyo mtoto si wa Shalkido. Huyu mtoto alizanga na mwanaume mwingine, na wakipatana na Shalkido alikuwa na huyo mtoto, so tunaishi na yeye hapa kwa ploti. Lakini hata huyo msichana mwenyewe huwa anaambia watu ukweli kwamba mtoto si wa Shalkido, na Shalkido mwenyewe alikuwa ajui kama alikuwa anajua kwamba mtoto si wake, but alikuwa amechukulia ule msichana kama ule mtoto kama mtoto wake, which tuwezi mkosoa kwa sababu alikuwa right yeye Shalkido mwenyewe kusema kwamba niko na bibi, niko na msichana na ako na mtoto, unaona, kwa sababu Shalkido alikuwa na plans hata ya kuoa huyu msichana na kuchukua ule mtoto kama mtoto wake, kwa sababu huyu msichana alikuwa amezalishwa na akaachwa, unaona. So kuna huyu mwingine amekuja akatokea, wengine tena wametokea, wengi wengi wametokea. Yani hii siku yenye imefikia yenye leo kwa watu walikuwa wanaanza kusema watu wajue venye mtoto wa Shalkido atasapotiwa. So watu wengi wamejitokeza kwa mtandao pale wakidai kwamba wako na mtoto na Shalkido na wala wakitaka nini wafanye, lakini si tunasema yes, tukatai, huenda tuwezi kumtetea na tuwezi sema ati labda Shalkido sijui oh, hakukuwa na mtoto, alikuwa na mtoto. Tuwezi jua mambo ya wanaume, kuna mwanaume wanakuwa na secret, unaona. But what we will do, because tuwezi kubali tena maybe ako na mtoto, kwa sababu saizi shosho ya Shalkido ako on stress. Saizi shosho ya Shalkido ako on stress, na stress yenye shosho ako naye ni gani? Anataka mjukuu, kituku yake. Unajua shosho ya Shalkido ndo alilea Shalkido. So saizi shosho ameclaim anataka kuona mjukuu yake, anataka aletewe huyo mtoto wa Shalkido. So wakati shosho amedemand hivyo na ikajulikana kwamba shosho ya Shalkido anataka kuona mtoto ya Shalkido, ndo wanawake wamejitokeza hapa makahaba, wanaanza kusema oh, pole kwa kutusi. Kuna watu wamejitokeza hapa hivi wanaanza kusema ati kwamba walizaa na Shalkido. So if they walizaa na Shalkido, wacha wapewe chance basi. Mambo ni mawili, wapewe chance wakuje wafanye DNA. Ikipatikana walai wewe mtoto si ya Shalkido, unapigwa viboko nyingi sana. Sababu hiyo ni pesa mnatafuta. Tunawajua wengi ni pesa wanatafuta. So kitu wanaweza fanya ni wapewe chance, waletwe, waambiwe okay, unasema ulizaa na Shalkido watoto wawili, sawa sawa, DNA ifanywe, ikonfirmiwe watoto ni wa Shalkido. Kama si wa Shalkido, huyo mtu achukuliwe hatua. Hata sioni, by the way, sioni haja ya ule jamaa mwenye amepiga hiyo interview. Sioni haja ya watu kumuingilia na kusema ati oh, hiyo channel ivutwe, oh, hiyo YouTube ivutwe, oh, huyo kijana avute hiyo video. Hakuna, maybe yeye ana makosa, pengine yeye alikuwa in a situation whereby alikuwa kwa ile harakati ya kwamba kuna nini, kwa ile harakati ya kwamba imemkuja tu mtu amemDM, yeye ako kwa content, mtu amekuja akamwambia oh, mimi nilitaka niongee hii kitu kwa media nitoke, mimi nilikuwa na Shalkido na nikazaa naye watoto wawili. Maybe huyo jamaa mwenye channel hana makosa, because mimi siwezi jua. Mimi ukiniita sasa hivi uniambie, hey, Biggie, niko na story, hebu kuja nataka kushare in public, mimi nitakuja na nikurekodi uongee venye utaongea, as long as si script. So shida ikitokea ifai nipate mimi, inafaa mimi nikupeane niseme we wase, mimi si hivyo, mimi huyu msichana aliniita na ndo huyu. Na kama wewe msichana ulipewa script, tokea na wewe naye uongee useme hapana, mimi huyu jamaa alikuja akanionga akaniambia niseme hivi na hivi, sababu you will go to jail. This thing is serious. Ule mnyanya ni mama mzee ako na stress, anataka kitu serious, anataka something that is serious guys. So now tangazo maalum. Shalkido hajawahi kuwa na mtoto biological son. Hajawahi zaa mtoto wake biological. Yeye mtoto anajulikana ni ya ule msichana walikuwa wanataka kuanza maisha na yeye, ule mpenzi wake, na ule mpenzi wake alikuwa na mtoto wa jamaa mwingine mwenye alimtupa. Wale watu wanaitwa hit and run, kina Brayo, piga ondokea. Walipiga wakaondokea. Shalkido naye sasa alikuwa amejitolea, mimi hata kama alipiga akaondokea, mimi nitalea huyu mtoto na atakuwa like my daughter, na ule mtoto akampenda kabisa. So ilikuwa huyu mtoto anampenda kama baba yake kabisa kabisa. Lakini yule msichana na makosa, yeye mwenyewe hata alishaelezea kwa interview akasema, mimi huyu mtoto si wa Shalkido mwenyewe, but Shalkido alikuwa anamlea kama mtoto wake. Unaona? Which huyo msichana ana makosa kabisa, huyo msichana ako right kabisa, yeye alisema ukweli wake. Sasa makosa ni kwa hao wengine wenye wanapea Shosho ma hopes, na Shosho anapata hizi vitu kwa mtandao, watu wanaambia Shosho, haya kuna mtu mwingine amesema ako na mtoto wa Shalkido, naye Shosho ako ready kuwapokea wote, anataka kuwapokea wote, which hao watu ni mikora. Anyway guys, thank you so much for watching. Mimi naweza ongea mpaka kesho.
Niliwaambia kuna kitu itatokea ikose inipite, mi lazima niwalete update after update. So kama umefika hapa tu manze, si subscribe, piga hapo subscription na mkumbuke kutokea siku ya mazishi ya Shalkido inafanyika pale upande wa Ruiru, mahali inaitwa Kimbo. Ukifika Kimbo, enda stage hapo mbele nyuma kidogo, ukitokea upande ya Thika, stage inaitwa nini? Inaitwa Matangi. Usishuke kama unatokea Nairobi, ukishuka upande ingine ya Kimbo, cross hii side ingine ndio usipotee. Cross hii side ingine ya njia ya kutoka ya gari za kutoka Thika zikienda Nairobi. Kuna hapo stage inaitwa Matangi. Ukifika pale panda gari hapo ama tuktuk ikupeleke stage inaitwa KAG. Ukifika KAG ulizia tu hapo mtoto, wapi Saint, inaitwa Saint nini? Saint Christopher. Wapi Saint Christopher, atakuonyesha pale na utaona hapo ni kwa kina Shalkido. Paybill iko pale hivyo, endeleeni kutuma kakitu pale hivyo kwa account ya Shalkido yenyewe tu support familia. Iko na bill pale ya 140 something pale kwa hospitali hiyo siku alikaa ICU. Anyway guys, in the meantime manze, God bless you so much for wote wote ambao umewatch. Hebu subscribe kama huja subscribe. Kama umefika leo kwa hii channel ya Biggy TV, hapa tunakuanga wazuri, si tumwambie. Hebu mwambieni hapa tunakuanga wazuri, tunakuwa na udaku. So subscribe hapo, tulia hapo, home of the best, na piga like.